Kwingineko, ujenzi wa bandari ya Lamu kupitia mradi wa LAPSSET unaendelea vyema huku gati la kwanza likitarajiwa kukamilika na kuzinduliwa katika mwezi mmoja ujao. Kwa sasa, mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu Kevin Mutai ambaye yuko Lamu atuelezee kinachoendelea na mwelekeo wa mradi huo. Kevin Mutai, kama unanipata, uwanjani wako sasa.
Naam, shukran sana Jen Goiri na kupata kwa njia iliyo shwari kabisa. Mtazamaji, tumekita kambi katika kisiwa cha Lamu na hivi mwendo wa mchana tuliweza kupata nafasi ya kuzuru mradi wa LAPSSET ambao unaendelea katika kaunti hii ya Lamu, na tuna kama alivyosema Jen kwamba gati la kwanza liko tayari kukamilika, na maafisa wanaosimamia ujenzi huo wanasema kwamba tayari asilimia 97 umekamilika na wanamtarajia Rais Uhuru Kenyatta aweze kufika katika kaunti hii ili kuzindua gati hilo. Kumbuka kwamba ujenzi wa gati mbili zaidi bado unaendelea na serikali imetenga kiwango cha shilingi 45,000 zaidi ili kukamilisha ujenzi wa bandari hii ya Lamu. Kumbuka kwamba ina manufaa zaidi sio tu kwa jamii ya hapa Mombasa na vilevile katika kuinua uchumi wa taifa zima. Lakini kwa ufupi, wacha nizungumze naye meneja anayesimamia mradi huu LAPSSET. Hebu jitambulishe kwa majina, alafu tueleze mradi huu wa LAPSSET una maana gani, sio tu kwa wakazi wa hapa Lamu bali taifa zima.
Jina langu ni Salim Bunu, the Regional Manager LAPSSET, Lamu Region. Kwa hakika mradi wa LAPSSET ni katika ile miradi ya Vision 2030 ya nchi yetu ya Kenya. Mradi huu uko na components nyingi. Kwanza tuko na hii Lamu Port, ndio the anchor project. Baadaye tuko na mambo na highways. For example, we have the Lamu Garsen Highway. We have pia barabara kutoka Lamu Isiolo mpaka Garissa, kisha inaunganisha mpaka Isiolo na Moyale mpaka Ethiopia, na ambayo katika barabara hizo tayari kutoka Isiolo mpaka Moyale ishawekwa lami tayari. Ambapo hiyo ni katika jambo kubwa sana lililofanyika kwa jamii hiyo inayoishi kwa upande wa Northern Corridor. Kwa miaka mingi wamekuwa hawana hiyo barabara, lakini kwa mradi huu wa LAPSSET wameweza kupata barabara na ambayo pia itanufaisha serikali katika kuendeleza uchumi wa serikali. Pia tuko na miradi ambayo itakuja katika hii LAPSSET, mradi kama vile wa SGR, tutakuwa na mradi wa pipeline wa kusafirisha mafuta kutoka Turkana mpaka Lamu, kwa sababu unajua usafirishaji wa mafuta unakuwa vizuri zaidi ukipitiwa kwa pipeline. It is safe, it is convenient kuliko mambo ya kusafirisha na magari. Hivi tunavyozungumza, environmental impact and social assessment ishafanywa ya pipeline. Tunatarajia pengine next year ujenzi wa hili bomba la mafuta litaanza, na likimalizika, tuamini itakuwa ni njia rahisi zaidi kwa serikali kusafirisha haya mafuta kutoka Turkana mpaka Lamu, ndio yapelekwe katika nchi ambazo zinafaa kupelekwa.
Je, pia tumeona kwamba iwapo bandari hiyo itaweza kukamilika kwa haraka, tutaweza pia kupata nafasi kama taifa la Kenya kuweza kuwa katika kuweza kunufaika kama nchi katika sekta ya bandari, ikikumbukwa kwamba itaweza kusaidia pia nchi jirani za Afrika Mashariki. Je, ni biashara ambayo kama nyinyi wasimamizi wakuu wa mradi huu wa LAPSSET mna mtazamo upi hasa kulingana na biashara ambayo huenda mradi huu ukawaletea wananchi wa Kenya?
Okay. Bandari hii ya Lamu ni bandari kubwa sana na lengo lake kubwa pia ni kuwa na transshipment. Meli kubwa zaidi ambazo haziwezi kuegesha bandari ya Mombasa zitaweza kuja Lamu kwa sababu it's very deep, karibu 17.5 meters. Pia na nchi zetu jirani itakuwa ni rahisi, is a shortest route. For example, nchi kama Ethiopia, Southern Sudan wakiweza kuleta mali yao kupitia Lamu Port itakuwa ni rahisi kusafirishwa, na hata pia mpaka Western Africa. Lengo ni kuconnect Africa nzima, itakuwa ni major infrastructure project ambayo ita connect kuanzia East Africa mpaka Western African country. Kwa hivyo italeta mwamko mkubwa, itainua uchumi, itainua GDP ya nchi yetu, na pia itafungua hii Northern Corridor ya Kenya ambayo ilikuwa imesahulika miaka mingi, kwa sababu mradi wa LAPSSET unapitia kaunti nyingi sana. Unaanza Lamu, unapitia kaunti ya Isiolo, unapitia Turkana, utafika Samburu mpaka Moyale huko. So all these counties ambao nyingine zilikuwa zimesahulika, hakuna miradi inaenda, lakini kupitia mradi wa LAPSSET hii kaunti zote zitaweza kufunguka kibiashara, kutakuwa na special economic zones. Kwa hivyo ni matarajio makubwa kwa serikali yetu kwamba mradi huu utaweza kufufua uchumi wa nchi yetu.
Mbali na uchumi na biashara, vilevile kuna nafasi ama suala la ukosefu wa ajira katika taifa la Kenya. Je, unaona kwamba kutakuwa na nafasi kiwango gani ya ajira ambayo itaweza kupatikana kutokana kwa mradi huu wa LAPSSET?
Naam, matarajio yetu ni kuwa kutakuwa na kiwango cha ajira kikubwa, kwa sababu tukichukua mfano wa poti ya Mombasa tayari iko na wafanyikazi wengi sana, na kwa vile tunatarajia poti ya Lamu itakuwa kubwa zaidi, kwa hivyo ni matarajio yetu kwa vijana wengi zaidi wataandikwa kazi, japokuwa itakuja polepole, kwa sababu kwanza tunaanza na berth ya kwanza. Hapo tayari kutakuwa na watu lazima wataandikwa kazi, japokuwa kwanza lazima pia tupate wale ambao wako na ujuzi pengine kutoka Mombasa ndio waweze kufundisha hawa wengine polepole. Pia na biashara zitafunguka, wenye kuinvest in different areas, wenye kuinvest, watu watakuja wengi huku, wale ambao wanataka kujenga manyumba za kukaa watu watapata biashara, ambao pia wanataka kufungua
Kwa ujenzi. Je, gati la pili na la tatu tunatarajia pengine yataweza kukamilika lini?
Naam, kulingana na program yetu gati ya pili na ya tatu tutarajia ikuwe tayari by next year December. Zote mbili zitakuwa tayari. Kwa hivyo by next year tutakuwa both first, second and third berth zitakuwa zimekamilika. Hivyo hapo basi biashara itakuwa imenoga zaidi. Yeah.
Unapozungumzia biashara kunoga, tunaarifiwa kwamba gati la kwanza lina uwezo wa kuweza kuweka makontena zaidi ya 14,000. Unapoangalia kwamba kwa mwaka unaweza pata kwamba makontena hayo yanaweza zidi zaidi ya milioni 1. Je, unapoangalia gati la pili na la tatu, je, yataweza kuwa na kiwango gani ya kuweza kuhakikisha kwamba makontena mengi ama mnapopokea meli zaidi ya makubwa makubwa kutoka mataifa mengine, je, gati lenyewe litakuwa na uwezo wa kuweza kuhakikisha kwamba biashara hiyo itaweza kuendelea vizuri?
Na biashara itaweza kuendelea vizuri kwa sababu kama serikali, LAPSSET, KPA tuko na mipango mizuri sana, mipango kabambe kuhakikisha kwamba biashara itakuwa mzuri na kutakuwa services ziko very fast. Hizi gati zitakazokuja, makasha yatakayokuja yataweza kupata mahali pazuri pa kukaa na kwa muda mfupi yaweze kutolewa, ndio watu biashara iwe haraka. Hakuna ile mambo ya kukalisha makontena kwa siku nyingi namna hiyo. Itakuwa yani, matarajio yetu ni kwamba itakuwa poti nyingine mzuri sana na biashara itakuwa haraka.
Na je, pengine kutakuwa na kituo ambacho kitaweza kutumika kuweka yale makasha ama vile vile yatasafirisha kutoka hapa Lamu kuelekea Nairobi?
Tayari pale tumejenga mahali kwa makasha kuwekwa na zitaendelea kujengwa. Kwa sasa zile za first berth tayari kuna mahali yake ya kuweka makasha iko tayari, na hizo nyingine pia berth zikiwa tayari concurrently inajengwa mahali ya kuweka makasha. Yeah.
Na je, mmeweka mikakati ipi ili kuhakikisha kwamba kutakuwa na uwiano nzuri kati ya bandari ya Mombasa na bandari ya Lamu?
Uwiano utakuwa mzuri kwa sababu hata hii bandari ya Lamu bado iko chini ya Kenya Ports Authority ambayo is coordinated by LAPSSET Authority. Kwa hivyo hakutakuwa na shida yoyote. Uongozi bado ni ule ule mmoja under Kenya Ports Authority, na sote tunakuwa tunatumikia serikali ya Kenya. Lengo letu ni moja, tukiongozwa na Kenya Ports Authority na LAPSSET.
Na je, pengine kwa wale watazamaji ambao wanakuona saizi kwenye runinga ya NTV, kwa sababu uko moja kwa moja, pengine wangetaka kujua ni juhudi zipi ambazo umeweka kuhakikisha kwamba mizigo yao yanapofika hapa bandarini Lamu yatasafirishwa kutoka hapa kwenda Mombasa, ama wanaweza kuwa na uwezo wa kupokea mizigo yao hapa moja kwa moja hadi vituo tofauti ambavyo wangependa mizigo yao yaweze kupelekwa.
Mizigo itategemea vile mtu atakavyo. Kama mtu anataka kuchukulia hapa atachukulia hapa hapa Lamu, na kama anataka kuchukulia Mombasa atachukulia Mombasa. Nyingine obvious itakuwa ni za kwenda pengine mbele kama Southern Sudan, Ethiopia, so itakuwa ni open. Mtu hatalazimishwa kwamba lazima achukulie mizigo yake mahali fulani. Mfano watu wa Lamu wataweza kuchukulia mizigo yao hapa hapa, na kama ni watu wa transshipment itakuja meli kubwa, then meli nyingine ndogo zitachukua zikipeleka sehemu nyinginezo.
Hatua hiyo tunaona kwamba itasaidia katika kupunguza msongamano wa makontena katika bandari ya Mombasa. Na je, pengine mnaposema kwamba kuna baadhi ya meli ambayo yatatoka kule Mombasa kuja hapa Lamu, kuna pia nafasi za ajira hasa kwa wale wafanyabiashara wa malori kuendesha malori. Hivi majuzi tumeona wakilalamika kwamba serikali imeweza kuwasaza na tupata pia waziri wa uchukuzi James Macharia akisema kwamba hapa kutakuwa na nafasi nyingi za biashara kuweza kusafirisha mizigo kupitia barabara kabla ya ujenzi wa reli. Je, mtazamo wako unaona kwamba unaweza wahimiza waanze kuona kwamba kuna nafasi hiyo ya biashara hapa ama vipi?
Ni ukweli kabisa nafasi ya biashara iko kwa transporters, kwa sababu hii port ikianza, barabara yetu iko sawa. Barabara kutoka Mokowe Lamu mpaka Garseni iko sawa. Imewekwa lami, imeanza kuwekwa, na ile sehemu ambayo lami haijaanza kuwekwa lakini imekuwa graded vizuri.
Kwa hivyo barabara inaendelea vizuri na tunatarajia kwa mwisho wa mwaka barabara yote itakuwa imewekwa lami. Kwa hivyo hii ni mahali pazuri sana pa transporters sasa kupata biashara, kwa vile sahii hakuna huku hiyo standard gauge railway. So ni opportunity ambayo ma businessmen yafaa wa capitalize on it.
Na je, pengine sijui kama una ufahamu kwamba mnapanga pengine kuanza ujenzi wa reli ya kisasa ama hiyo SGR lini ili kuweza kusaidia katika usafirishaji wa mizigo?
Hiyo kwa sasa si kwa hakika siwezi kusema ni lini, lakini zote ziko katika plan zetu, bado ni pole pole, lakini hatujajua exactly for now, siwezi kusema ni lini.
Sawa, asante kabisa na kutakia kila la heri.
Okay. Shukran.
Na mtazamaji, ni hayo tu. Kumbuka kwamba tutaweza kukita kambi katika kisiwa cha Lamu na tutaweza kuwapakulia zaidi yanayojiri kuhusiana na mradi huo wa LAPSSET. Lakini kiini na muhimu zaidi, kumbuka kwamba hali ya usalama umeweza kuimarishwa. Eneo ambalo mradi huo unaendelea ni karibu na eneo ambalo kuna kambi ya wanajeshi wa maji. Hilo ni hakikisho bora zaidi kwamba vyombo vya usalama vimeweza kukaa pamoja na kuhakikisha kwamba mradi huo utakamilika bila suala ama bila changamoto yoyote ama utovu wa usalama kutoka eneo hili. Jen, sina la ziada na mtazamaji, tutazidi kukita kambi kupata habari zaidi na kutokana na mradi huo, na tutakupasha mengi zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye.